Kwa jina anaitwa Abasi Ramadhani Makuza. Kwenye swala la mpira bwana, mimi wale Morocco kwa kweli siko nao, kwa sababu walishakataa wao sio wa Afrika. Hata alivyotolewa mimi nilifurahi sana, yaani nilifurahi sana mpaka sasa hivi bado ninafurahi, kwa sababu asilimia kubwa wale wenzetu ni wa Afrika, lakini walitukataa.
Mpira hakuna kusema kwa sababu ni kombe la ni Mwafrika au Mwarabu au nini. Wao walikutana na wababe wao wakawapiga, ndio hivyo. Haraka haraka, kwa sababu mpira ni kitu ambacho kinaonekana uwanjani, na mpira ni ufundi, mpira ni akili, mpira ni nguvu, mpira ni kasi. Hivyo ndio maana wakapigwa mbili za haraka haraka ikawa imeisha.
Je, mshindi nafasi ya tatu kuna Morocco dhidi ya Croatia. Ni nani unampa nafasi zaidi kuchukua ushindi nafasi ya tatu?
Croatia.
Na ni kwa nini Croatia sio Morocco?
Croatia kwa sababu niliangalia jinsi walivyocheza na Argentina na walivyorudisha yale magoli kwa haraka haraka yale mawili. Kweli kabisa mimi hapa Croatia kwa sababu nimeona kasi yao na hizi sasa hivi watabadilika zaidi ya pale.
Hapo kwenye timu nyingi za Afrika zimeperform, tunamzungumzia Morocco. Morocco ni timu ambayo kipindi anza mashindano imeonyesha ushirikiano mkubwa sana. Je, kutolewa kwake inachangia kutokana na kuwakana wa Afrika kusema sio bara la Afrika?
Hapana, maana kabla hata aliposema hilo neno mchezaji Ziyech alisema neno hilo kabla hata alivyoshinda tu mechi moja, akaja akashinda mechi kama mbili hivi mbele yake, na ndo yani sisemi kwa maana kwamba lile neno ndo limesababisha mpaka akaja akatoka, hapana. Maana lile neno alisema, ingekuwa lile neno ndo limesababisha angetoka ile mechi inayofuata na Portugal, lakini lile neno halina maana yoyote, ni kwa ajili tu ya furaha aloshinda siku ile uwanjani.
Nadhani kwamba katika yale yaliyotokea, kwanza ni naweza kusema sisi kama Waafrika, kwanza kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukachukua fursa hii kuwapongeza watu wa Morocco kwa kufikia hatua ambayo waliofikia, isipokuwa tu kwamba kwa kuwa wao walipandikiza mbegu ya ubaguzi, hilo kama Waafrika au watu wenye kufanya tathmini hatuwezi kuacha kulitolea mtazamo wetu kama wanamichezo, lakini pia kama Waafrika. Kikubwa niweze kusema tu, nadhani kwa namna moja ama nyingine kila Mwafrika dua zake na hata mtazamo wake kwa Morocco walikuwa na imani na Morocco, lakini kauli zilizotolewa na baadhi ya wachezaji wa Morocco na watu wa Morocco, kwa maana shirikisho la Morocco, aidha waziri mwenye dhamana ya michezo ya Morocco, kutokulitolea tamko, nadhani iliwa chachafia wa Afrika. Kwa hiyo niweze kusema tu kwamba kwa namna moja ama nyingine hili lililochakatwa au mpira wa aina yake, mpira mzito baina ya Wafaransa na Morocco, kwa namna moja ama nyingine iliweza kutoa taswira ya Waafrika wengi hususani wa ukanda huu ambao wanapatikana Waafrika wenye asili ya Afrika, nikikusudia watu weusi, bila shaka walishapoti Ufaransa. Kwa nini Ufaransa? Ni kwa sababu ya wachezaji wengi wenye ngozi nyeusi kuonekana wapo Ufaransa, lakini pia wenye viwango vyenye renki au viwango vya kidunia. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine Waafrika wengi tulikuwa tunaishabikia Ufaransa kutokana na rangi ambayo inaonekana ilitawala kwenye kikosi cha Ufaransa, tofauti na hawa wenzetu Morocco ambao walipanda mbegu ya kujitenga. Lakini tu nitoe wito kwa mataifa ambayo yapo ndani ya Afrika lakini yenye namba kubwa ya watu weupe, waelewe kwamba hawa tunawatafakari au tunatoa tathmini kwamba ni walowezi tu ambao waliloea katika bara hili. Waafrika huwa hatuna ubaguzi kwenye soka ambalo ndilo tunalolichambua na baadhi ya vitu.
Ya tatu Morocco hawezi penya pale.